Kinachoendelea kule Korea ya Kusini, watu wanasema kwa nini rais ambaye alisimamishwa kazi wa Korea ya Kusini hakamatiki? Kulikuwa na zaidi ya maafisa takriban 100 wa polisi wa Korea Kusini na walikuwa na kibali cha kumkamata, lakini wameshindwa kumkamata rais huyo ambaye alisimamishwa kazi baada ya vuta ni kuvute ya saa 6 nje ya nyumba yake. Ndio muda ambao makubaliano kati ya timu ya usalama wa rais huyo pamoja na maafisa hao ambao yalidumu. Walitengeneza ukuta wa watu na kutumia magari kuziba njia, na kulingana na vyombo vya habari vya ndani vilisema kwamba amri ya hali ya hatari ya rais huyo ilifuatiwa na kura ya kusimamishwa kazi. Amri ya hali ya hatari ya rais huyo ilifuatiwa na kura ya kusimamishwa kazi na ikafuata, kisha ikaja uchunguzi wa makosa ya jinai, kukataa kwake kuhojiwa, na sasa amekataa hata kukamatwa, huku akisubiri uamuzi wa mahakama ya kikatiba ambayo inaweza kumwondoa madarakani. Kiongozi huyo wa mlengo wa kulia bado ana wafuasi wengi wanaomuunga mkono na maelfu walijitokeza nje ya nyumba yake siku ya Ijumaa asubuhi kupinga kukamatwa kwake. Ingawa rais huyo amepokonywa mamlaka yake ya uraisi baada ya wabunge kupiga kura ya kumwondoa, lakini bado ana haki ya kupata usalama na watu wake wa usalama walichangia pakubwa katika kuzuia kukamatwa kwake siku ya Ijumaa. Maron Leichers, profesa katika chuo kikuu cha Hanlech mjini Seoul, anasema kwamba ingawa timu ya ulinzi ya rais, yani PSS, inapaswa kuchukua maelekezo kutoka kwa kaimu rais wa nchi hiyo, huenda hawajaagizwa na kaimu rais wa nchi hiyo kuruhusu akamatwe ama wanakataa maagizo yake. Baadhi ya wataalamu wanaamini walinzi wake huenda wanaonyesha uaminifu kwa rais huyo kwa kuwa mkuu wa PSS Park Johnny aliteuliwa kwa kazi hiyo na rais huyo Septemba mwaka uliopita. Inawezekana rais huyo ameweka watu watiifu sana katika timu hiyo katika kujiandaa na tukio hilo, amesema mwanasheria mwenye makao yake makuu Marekani na ni mtaalamu katika masuala ya Korea Christopher Jun Lee. Na mtangulizi wa Park alikuwa ni waziri wa zamani wa ulinzi Kim Yong-hon ambaye anatuhumiwa kwa kumshauri rais huyo kutangaza hali ya hatari. Kwa sasa anashikiliwa kwa mahojiano kama ni sehemu ya uchunguzi wa uhalifu wa rais huyo. Wanasema suluhu halisi ya Lee anasema ni kwa kaimu rais wa nchi hiyo kuruhusu akamatwe ikiwa hataki kufanya hivyo. Wanasema hiyo inaweza kuwa ni sababu ya yeye kushtakiwa na bunge pia. Choi ambaye ni waziri wa fedha ameshika nafasi hiyo baada ya wabunge kupiga kura ya kumwondoa mrithi wa kwanza wa rais huyo, waziri mkuu Han Duck-soo. Wanasema mkwamo huu wa kisiasa unaonesha mgawanyiko katika siasa za Korea Kusini kati ya wale ambao wanamuunga mkono rais huyo pamoja na uamuzi wake wa kuweka sheria ya hali ya hatari na wale ambao wanaupinga. Idadi kubwa ya Wakorea Kusini wanakubali kwamba tamko la rais huyo la sheria ya hali ya hatari ya mwezi Disemba 3 lilikuwa ni la makosa na inahitaji kuwajibika, anasema Dunyani Kimu, mtaalamu katika masuala ya usalama. PSS pia wanasema ina silaha nzito. Kwa hivyo basi maafisa ambao wanataka kumkamata rais hawataki mzozo uongezeke. Wanasema nini kitatokea ikiwa polisi watajitokeza na vibali vya ziada vya kutaka kukamatwa kwa maafisa wa PSS na PSS wakakaidi vibali hivyo na kisha kufyatua bunduki zao, anajiuliza Lee. Wakati marais wa Korea Kusini wamefungwa hapo awali, Yoon ndio wa kwanza kabisa kukamatwa kabla ya kujiuzuru. Maafisa wana hadi Januari 6 kumkamata rais huyo kabla ya hati ya sasa kuisha. Wanaweza kujaribu kumkamata Yoon tena mwishoni mwa juma, ingawa wikendi inaweza kuleta changamoto kubwa ikiwa umati wa wafuasi utaongezeka. Wanaweza pia kutuma maombi ya hati mpya na kujaribu kumkamata tena. Amri ya hali ya hatari ya rais huyo ilifuatiwa na kura ya kusimamishwa kazi na ikafuata, kisha ikaja uchunguzi wa makosa ya jinai, kukataa kwake kuhojiwa, na sasa amekataa hata kukamatwa, huku akisubiri uamuzi wa mahakama ya kikatiba ambayo inaweza kumwondoa madarakani. Kiongozi huyo wa mlengo wa kulia bado ana wafuasi wengi wanaomuunga mkono na maelfu walijitokeza nje ya nyumba yake siku ya Ijumaa asubuhi kupinga kukamatwa kwake. Ingawa rais huyo amepokonywa mamlaka yake ya uraisi baada ya wabunge kupiga kura ya kumwondoa, lakini bado ana haki ya kupata usalama na watu wake wa usalama walichangia pakubwa katika kuzuia kukamatwa kwake siku ya Ijumaa. Maron Leichers, profesa katika chuo kikuu cha Hanlech mjini Seoul, anasema kwamba ingawa timu ya ulinzi ya rais, yani PSS, inapaswa kuchukua maelekezo kutoka kwa kaimu rais wa nchi hiyo, huenda hawajaagizwa na kaimu rais wa nchi hiyo kuruhusu akamatwe ama wanakataa maagizo yake. Baadhi ya wataalamu wanaamini walinzi wake huenda wanaonyesha uaminifu kwa rais huyo kwa kuwa mkuu wa PSS Park Johnny aliteuliwa kwa kazi hiyo na rais huyo Septemba mwaka uliopita. Inawezekana rais huyo ameweka watu watiifu sana katika timu hiyo katika kujiandaa na tukio hilo, amesema mwanasheria mwenye makao yake makuu Marekani na ni mtaalamu katika masuala ya Korea Christopher Jun Lee. Na mtangulizi wa Park alikuwa ni waziri wa zamani wa ulinzi Kim Yong-hon ambaye anatuhumiwa kwa kumshauri rais huyo kutangaza hali ya hatari. Kwa sasa anashikiliwa kwa mahojiano kama ni sehemu ya uchunguzi wa uhalifu wa rais huyo. Wanasema suluhu halisi ya Lee, anasema ni kwa kaimu rais wa nchi hiyo kuruhusu akamatwe ikiwa hataki kufanya hivyo. Wanasema hiyo inaweza kuwa ni sababu ya yeye kushtakiwa na bunge pia. Choi ambaye ni waziri wa fedha ameshika nafasi hiyo baada ya wabunge kupiga kura ya kumwondoa mrithi wa kwanza wa rais huyo, waziri mkuu Han Duck-soo. Wanasema mkwamo huu wa kisiasa unaonesha mgawanyiko katika siasa za Korea Kusini kati ya wale ambao wanamuunga mkono rais huyo pamoja na uamuzi wake wa kuweka sheria ya hali ya hatari na wale ambao wanaupinga. Idadi kubwa ya Wakorea Kusini wanakubali kwamba tamko la rais huyo la sheria ya hali ya hatari ya mwezi Disemba 3 lilikuwa ni la makosa na inahitaji kuwajibika, anasema Dunyani Kimu, mtaalamu katika masuala ya usalama. PSS pia wanasema ina silaha nzito. Kwa hivyo basi maafisa ambao wanataka kumkamata rais hawataki mzozo uongezeke. Wanasema nini kitatokea ikiwa polisi watajitokeza na vibali vya ziada vya kutaka kukamatwa kwa maafisa wa PSS na PSS wakakaidi vibali hivyo na kisha kufyatua bunduki zao, anajiuliza Lee. Wakati marais wa Korea Kusini wamefungwa hapo awali, Yoon ndio wa kwanza kabisa kukamatwa kabla ya kujiuzuru. Maafisa wana hadi Januari 6 kumkamata rais huyo kabla ya hati ya sasa kuisha. Wanaweza kujaribu kumkamata Yoon tena mwishoni mwa juma, ingawa weekend inaweza kuleta changamoto kubwa ikiwa umati wa wafuasi utaongezeka. Wanaweza pia kutuma maombi ya hati mpya na kujaribu kumkamata tena.